Baba, tengeneza maisha yangu, tengeneza moyo wangu Roho Mtakatifu.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Umesema na mimi kuhusiana na moyo wangu, naomba ukabadilishe moyo wangu,
Oh, hallelujah. Oh,
ukanibadilishe Jehova,
Oribashaka ya Baba.
maisha moyo wangu yakafanyike kuwa mapya, kile ninachokiwaza moyoni mwangu kikawe kipya,
Oriboseke ya Baba. Iboshaka ya Baba. Baba,
kile ninachokifikiria kwenye moyo wangu Bwana Yesu kikawe cha kupendeza wewe, kile ninachokiwaza moyoni mwangu Bwana Yesu kikawe cha kuishia wewe.
moyo wangu umekuwa mdanganyifu. Mdanganyifu, umebeba mauti ndani yake,
Ondoa ile hila mbaya ya shetani ndani ya moyo wangu,
umebeba uchafu ndani yake, mawazo mabaya
ondoa roho chafu ya shetani moyoni mwangu,
ambayo ghafla hubadilika na kuwa tofauti.
mawazo potofu kutoka kwa mwovu shetani yatoke,
Lakini Mungu, leo
mipango mibaya kutoka kwa shetani ninaifutilia mbali moyoni mwangu,
nimekuja mbele zako Bwana,
lakini moyoni mwangu Bwana nikakuweke Jehova wewe,
chochote ambacho kimekamata moyo wangu, ambacho kimefanya moyo wangu umeshindwa kukaa kwako, umeshindwa kutulia kwako, Bwana Yesu, ninaomba kikaondoke ndani yangu.
moyoni mwangu Jehova nikakuweke Roho Mtakatifu moyoni mwangu Yesu.
Nimefanya maamuzi hayo jioni ya leo Bwana, moyo wangu ukakae kwako, moyo wangu ukadumu kwako Bwana, ukakae kwako.
Baba, nikakuishie wewe Jehova, nikakutumikia wewe Bwana.
Sema na Mungu, wewe ndio unajijua mwenyewe, unajua ni eneo gani ulioshindikana.
Bwana,
Mwambie Mungu, Bwana, niko mbele zako Bwana, moyo wangu ukakutumikie wewe, moyo wangu ukakae kwako Bwana, moyo wangu ukapate makao kwako Bwana, moyo wangu ukatulie katika mikono yako Bwana Yesu.
ile sehemu ambayo Jehova nimeshikiliwa, ukanifungue Jehova, ukaniweke huru kutoka katika mikono ya shetani, moyo wangu utoke kwenye mawazo potofu, moyo wangu ulikoshikiliwa kwenye mawazo potofu ukatoke, moyo wangu ulikoshikiliwa kwenye hasira ukatoke, moyo wangu ulikoshikiliwa kwenye mawazo mabaya ukatoke, moyo wangu ulikoshikiliwa kwenye hasira ukatoke, moyo wangu ulikoshikiliwa kwenye maovu nikatoke, moyo wangu ulikoshikiliwa kwenye uzinzi ukatoke, moyo wangu ulikoshikiliwa kwenye uongo ukatoke, moyo wangu ulikoshikiliwa kwenye fitina ukatoke.
Moyo wangu umekuwa ukihangaika, umekuwa ukitapatapa, umekuwa ukiwaza vibaya, umekuwa ukisema vibaya ndani ya moyo. Sauti ya Biblia ndani ya moyo imenena mabaya, imezungumza vibaya juu ya maisha.
Baba,
Bwana Yesu, huu moyo na usogeza madhabahuni pako, na uweka kwenye meza yako Bwana, ukaujadili moyo huu, ukaupasue moyo huu, ukaufanyia operation.
Tengeneza akili yangu katika jina la Yesu. Uwezo jina la Yesu,
Mioyo yetu Bwana naisogeza kwenye madhabahu yako.
ufahamu wangu wote
Kila moyo ulioko mahali hapa, katika kila nafsi iliyohudhuria mahali hapa, Bwana Yesu, nachukua mioyo yetu sote na ilaza katika madhabahu yako Bwana, ikiwa ni ishara ya kutaka kwetu kubadilika, ikiwa ni ishara ya kutaka kwetu kutahiriwa, ikiwa ni ishara ya kutaka kwetu kutembea katika njia zako, ikiwa ni ishara ya kutaka kwetu kukaa na wewe milele.
ya Roho Mtakatifu naleta kwako Bwana, tengeneza Bwana changu peke yako Bwana uliyetengeneza kitabu cha Isaya, ndio Mungu ya Roho Mtakatifu uliyetengeneza hata ukampa Paulo wakati wa ambao unaondoa roho za magugu,
Bwana Yesu, mioyo hiyo hapo Bwana, ukashughulike nayo, na iacha katika madhabahu yako, na iacha katika madhabahu yako.
Yesu, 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 Yesu,
Kila jinsi ya moyo ulioko mahali hapo Bwana, unajua nini cha kufanya katika mioyo hii, na iweka wakfu mikononi mwako. Moyo wa Helen na uweka hapa, moyo wa Johnson na uweka hapa, moyo wa Tegemeo na uweka hapa, moyo wa Mika na uweka hapa, moyo wa Mchale na uweka hapa, moyo wa Kasunga na uweka hapa, moyo wa Esther na uweka hapa, moyo wa Joseph na uweka hapa, moyo wa wengine wote na uweka hapa, moyo wa Yohana na uweka hapa, moyo wa Francis na uweka hapa.
Yesu, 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 Yes, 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 yes,
Kila anayekaa katika madhabahu yako hii Bwana, nachukua moyo wake na uweka hapa.
Mungu wa neema,
Hallelujah.
Baki na mioyo hiyo Bwana, ukishughulika nayo.
uliyebadilisha maisha ya Paulo,
Bwana Yesu, tunataka kuliona badiliko la maisha yetu.
ndio Mungu tunakuabudu Bwana
Tunatamani kuona badiliko la maisha yetu ya wokovu.
uwezo
Tunatamani kuona badiliko ya kunena kwetu.
Yes,
Tunatamani kuona badiliko ya mienendo yetu. Tunatamani kuona badiliko ya kuona kwetu na kutazama kwetu.
yes, Lord.
Tunatamani kuona badiliko ya sura yako ikivalishwa katika
Yes,
yako.
mioyo yetu, ili sura ya utukufu ikaonekane katika paji la uso wetu.
Mungu
Bwana Yesu, mioyo hiyo na kuacha nayo.
mpya kutoka kwako,
Hatuitaki kama ilivyo kukaa kwetu tena, bali tumeisarenda mikononi mwako, tumeiacha mikononi mwako, tumeiacha mikononi mwako.
utulie Bwana kupenda na kukuhitaji katika kuweza kukujua ya Roho kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ni siku ya Ijumaa ambayo Bwana ulikata roho. Ni siku ya Ijumaa ambayo Bwana
Hata njia Nguvu yako Bwana, hata unapotembea Bwana kasaidia Bwana mapenzi yako
Ulipoiacha enzi na mamlaka ukashuka kuzimu, baada ya kuachia moyo wako, ukaitoa nafsi yako, uhai wako ukaondoka.
kwa jina la Yesu, najitoa kwako, hata mikono yangu
Ni Ijumaa kama leo. Lakini siku ya Jumapili Bwana, ambapo Bwana ulirejelea tena moyo wako na ukawa hai tena, na ndio uhai mpaka milele yote, na ndio umekaa juu ya kiti chako cha enzi milele yote.
ili ya mepesi isiyo na hatia, msaada wa kutakasa wa kutakasa ya kutakasa, uweza
Bwana Yesu, mioyo niliyoiweka mezani mwako, mioyo niliyoiweka madhabahuni pako, ninaomba Bwana ukaikague, ukashughulike nayo kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili.
msaada ya nguvu ndani yangu yako, yako ya ushindi jina
Bwana, mioyo hiyo Bwana ikawe imevaa sura yako Kristo, ikatoke katika madhabahu yako kuingia katika nafsi zetu ikiwa imebeba ushindi katika maisha yetu.
ya kila tendo na kila tokeo jina itaborabo itabasi
Bwana Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Mioyo hiyo ikalete badiliko halisi, badiliko la uhalisia wa kimbingu katika maisha yetu.
yakanamase
Bwana Yesu, mtazamo wetu ukabadilike, mtazamo wa kuona kwetu na kufikiri kwetu ukabadilike.
Yes. Tazama mawazo yetu Jehova.
Yeye tuliye hapa leo, kabla ya ibada tulivyoanza, tusiwe huyo tena siku ya Jumapili.
Tazama mikono yetu. Tazama tukawe watu
Bwana, ukatubadilishe, ukatufanye kuwa wapya, tukawe wapya Bwana.
tukawe viumbe vipya jioni ya leo. Ukatuguse tena jioni ya leo.
Mioyo hiyo nimeiweka mezani pako Bwana, ikapate tohara
Ukatuguse kwa upya Jehova. Tuguse kwa upya.
neema yako
ya kimbingu, ili Bwana nafsi zetu
Tuguse kwa upya.
wote
Tuguse.
zikapokea uponyaji na ukombozi wa kudumu
Bwana, kwa jina
Tuguse kwa upya.
katika jina la Yesu Kristo.
wa kale
Yes.
Asante Yesu, asante Mwokozi.
na matendo yote maovu, uweza ya Roho Mtakatifu
Ninaomba Baba uniguse leo, niguse.
upya ndani yako Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu upya kutoka kwako Bwana.
Ninaomba, ninaomba Baba uniguse leo, niguse, niguse tena, niguse tena.
Ninaomba uniguse. Yes, Lord. Yes. Oh, hallelujah.
Ninaomba Baba uniguse Sema ndiyo jioni ya leo.
Oh, haleluya.
Moyo wangu umesema ndiyo, uko tayari kubadilika jioni ya leo.
Haleluya. Hey, Yesu wetu.
Moyo wangu uko tayari kuacha yale maovu.
Yesu.
Moyo wangu uko tayari kuacha yale mawazo mabaya.
Yesu. Yesu.
Moyo wangu uko tayari kuacha mambo potofu sasa na neno lako lilivyosema.
Yesu. Yesu.
Moyo wangu unasema ndiyo jioni ya leo Bwana.
Yesu. Yesu.
Moyo wangu uko tayari kubadilika.
Yesu.
Moyo wangu umebadilika sasa.
Ni siku kama ya leo ulisema ndio,
Moyo wangu ni mpya sasa. Moyo wangu ni mpya sasa. Moyo wangu ni mpya sasa.
ukasema ndio, naitoa nafsi yangu, ukakubali.
Moyo wangu na mawazo mapya sasa. Moyo wangu na mawazo mazuri. Moyo wangu Bwana umejaa neno lako sasa.
Nasi leo tumesema ndio, tumekubali kujiachilia kwako.
Moyo wangu Bwana unaenda kutumikia kwa uaminifu. Moyo wangu Bwana unaenda kufikiria wewe. Moyo wangu Bwana unaenda kutazamia wewe.
Mioyo yetu tumekubali kuikabidhi.
Moyo wangu Bwana unaenda kuishia wewe. Moyo wangu Bwana unaenda kuwaza mambo yaliyo ya kwako Jehova.
Yesu, Yesu, tumeachia mioyo yetu kwako.
Na moyoni mwangu Bwana nitaiba neno lako Bwana. Asante Jehova kwa kuwa umesema neno.
Panda mbegu ya unyenyekevu na kupondeka ndani ya mioyo yetu.
Asante kwa kubadilisha mioyo yetu. Asante Bwana Yesu kwa kubadilisha moyo wangu.
Asante Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba nafsi ya kila mmoja isiwe tena kama ilivyo, bali Bwana badiliko lako lionekane.
Asante Bwana Yesu. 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 Asante Bwana Yesu.
Natamani kuona ushindi juu ya maisha yetu, juu ya maisha ya kila mmoja Bwana.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Ninaomba siku hiyo Bwana tukapate nafasi ya kufurahi pamoja nao, lakini ianzie hapa, kianzie leo, mahali mioyo yetu imekaa madhabahuni pako Bwana Yesu.
Yes.
Basi na Jumapili kafufuke pamoja nao ikiwa katika ushindi. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana. Ukimya utakao kuwepo Bwana kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili uwe ni ukimya wa matengenezo Bwana, iwe ni ukimya ambayo Bwana unapasua mioyo hiyo, unaoperate mioyo hiyo, unatoa kila aina ya uchafu kwenye mioyo hiyo, ili Bwana tukainuke katika ushindi. Bwana Yesu, hakuna mwanadamu aliyeshindikana kwako, hata Sauli aliyeua mtakatifu wako, lakini Bwana ulimbadilisha. Unaweza Bwana. Ndio maana tumeacha mioyo yetu madhabahuni pako, maana ni wewe unayeweza kuibadilisha. Nasi Baba